Nimesema hivi. Nenda baba, tafadhali. Wewe uchizi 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 uchizi. Mimi wewe katika tumbo langu mimi sijawahi kutoa uchizi hata siku moja. Ha? Unataka kunitafutia balaa, unataka kuniletea uchulo hapa eh? Mwanangu namtaka akiwa mzima hapa, nakwambia.
Mimi imenibidi au imenilazimu nifanye nilivyokuwa nataka. Lakini nasikitika imeniponza. Imenibidi niende kumtafuta mchokozi ukweni. Lakini mama, nilichokutana nacho aheri nisingekwenda kule. Kwa sababu yule mama cha kwanza kabisa amenidharau, amenidhalilisha, alimanusura ya kunipiga.
Unasemaje? Anakupiga kwa sababu gani?
Mama, anachokidai kikubwa ni kwamba katika uzazi wake hajawahi kutoa kitu ambacho ni reject. Katika ukoo wake hajawahi kumuona mtoto au mtu au mababu na mabibi machizi. Katika watoto aliowaozesha hakuna mtoto ambaye ameozeshwa akiwa ni chizi. Kwa hiyo anaamini kabisa uchizi wa mchokozi sisi tunahusika.
Kwani mwanangu ambaye hajazaa mkamilifu ni nani? Kila mtu hapa amezaa mkamilifu na kila mtu ana uchungu. Hata mimi nina uchungu na wewe mwanangu. Yale aliyonifanyia wewe pia hukuyaona. Sasa mimi nakwambia hivi, wewe tafuta damu yako. Achana na yule mama hajielewi. Yale aliyoyafanya kaona kwake ni mazuri na mwanae. Hili lilotokea kwako ndio baya. Nisikilize mwanangu, ile ni damu yako, itafute.
Hivi kwa nini tusiachane na hili jambo hili kuhusu mchokozi? Kwa sababu kama ni dhambi ya kumkataa mtoto, nitatubu makanisani kuliko hizi fedheha ninazopata, au nitatubu hata misikitini kuliko hizi dharau ninazokutana nazo. Mama, embu ashumu najitosa na kwenda kijijini huko Katavi huko.
Kwa hilo mwanangu, Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe kutupa damu yako. Umenisikia baba? Kuchambwa na kutukanwa na kupigwa na vifua havijaandikwa usoni. Hakuna mtu aliyekuona kwamba Kapipi amepigwa na vifua. Ninachokiomba, mtafute mchokozi. Ujue kwamba kweli ni mjamzito, hata kama daktari anasema ni mjamzito. Siku mbili hizi daktari hajamuona. Inaweza kuwa imetoka au ipo. Ukijua ipo, basi hangaikia damu yako. Ile ni damu yako mwanangu, usiiache. Mimi siwezi kukuruhusu ufanye hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu hutasamehewa. Kile ni kiumbe cha Mungu, hakina makosa. Ugomvi wenu nyinyi watu wawili usisababishe kiumbe kilichokuwa tumboni. Wewe hayo yote mwanangu, achana nayo. Kwani amekufanyia hivyo yamekaa usoni? Wewe mtafute mwenzio, ujue yuko mazingira gani, uweze kumweka vizuri, ulee kilichokuwa chako.
Ningesema niache, yani kila ninachokisema wewe hutaki kuunga mkono.
Sasa nitaunga mkono nini mwanangu? Niungeje mkono wakati ule ni mjamzito?
Hebu ni support, hebu angalia, umeniambia niende kwa mama, nimeenda, nimetukanwa, nimepigwa, nimedharaulika, utu wangu umevuliwa kwa sababu ya mpumbavu huu.
Achana naye, yule mama hajielewi. Kwa sababu makosa aliyofanya na mtoto wake ameshasahau. Wewe achana naye, tafuta damu yako. Kama angekuwa sio mjamzito, mimi nisingekuunga mkono, lakini yule mtu ni mjamzito baba.
Umeniambia niende ukweni, nimeenda, nimedharaulika, nimetukanwa, nimechambuliwa kama karatasi.
Hebu samehe yote.
Samehe yote mwanangu. Lakini kwa nini wewe mwanangu unakuwa sio muelewa wewe? Kwa nini unakuwa mjeuri kiasi hicho? Sasa mwenzio anavyonyanyasika kwenye majalala na ile mimba, inakuwaje? Ungekuwa hujampa ujauzito kwani kuna ubaya? Nimeshachoka na huyu mtoto jamani. Siku hizi hanisikii. Labda angekuwa baba yake yupo angemsikia. Kila unachomwambia hakuelewi. Sijui nimfanye nini sijui. Huyu mama naye hana akili. Nimuita tushirikiane tumtafute binti. Akaniona mimi sijui mpumbavu. Leo hii anatupa lawama kwa mwanangu. Wazazi wengine jamani ni hasara. Haya, ngoja tuone mwisho.
Mchana kama usiku, usiku kama mchana. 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 Mchana. Shu, karibu mama, shida yako nini?
Mganga Maua, kuna mwanaume nimetokea kumpenda, nahitaji anioe,
Hiyo ni kazi ndogo sana mama. Eleza matatizo yako yote. Kwa mganga Maua hakuna kinachoshindikana. Mimi ndo mganga wa kulisi, sijanunua uganga. Karibu.
nataka unisaidie. Katika akili yake nikae mimi tu, wale wote nawategemea wawe wanaumwaumwa, wasipate akili ya kumfuatilia yeye. Naomba unisaidie hilo tu.
On the beat.
Imenishinda mikuficha maumivu, ni kama najihukumu, kila nikiwaza mimi naona machungu. Mikurificha ili fungu, ni wapi pa kuficha moyo wangu, nami nipate riziki yangu. Are do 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 salale, ndege uko wapi nimpige mawe, anataka kunibia nami nichachawe. Are do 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 salale, ndege uko wapi nimpige mawe, anataka kunibia nami nichachawe.
Kifupi unapendeza mama, rangi yako inavutia kimwana, mithili ya malaika mama. Kila siku mina kesha na sala, nikiomba unisale na wana, nami na hamna minitwe baba. Oh. Nitakupamba kwa maua baby, na epo nitanunua baby, hadharani nikulishe nawe pia unilishe. Oh. Nitakupamba kwa maua baby, na epo nitanunua baby, hadharani nikulishe nawe pia unilishe.
Are do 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 salale, ndege uko.
Shangazi.
Be shangazi yangu.
Shikamoo.
Habari za asubuhi.
Salama, umeamkaje?
Safi, sijui nyie mlivyolala.
Tunamshukuru Mungu.
Karibu tuangalie angalie tung'azengaze macho bwana.
Nasafisha macho.
Mwenzangu pa kwenda tunatufanyaje? Si bora tuangalie tuwe ukungu wa macho.
Sasa anti, samahani.
Bila samahani mwanangu.
Mimi najua wewe na mchokozi mna urafiki. Sidhani kama kuna mtu ambaye hapa ndani kuacha na mimi Kama kuna mtu ambaye anani ni the best kama wewe na mchokozi. Sasa katika pitapita zako zote, ina maana hujui hata mchokozi alipokimbilia kabla hajakuwa chizi?
Yaani mjomba, sikufichi. Mashua alikuja hapa, alikuja kuniambia kuhusu masuala ya mchokozi. Na tukamfuatilia, lakini nilichokutana nacho alinikimbiza na fimbo mkononi.
Ninachokizungumza ni kitu kimoja. Tayari pale ashapoteza control ya akili. Ninachokiwaza kabla hajakuwa na akili tofauti na tunayojua sisi, ina maana hajawahi kuambia ni wapi alipo, au amepanga nyumba, ameishi sehemu fulani, au ameenda guest sehemu fulani. Yani ule mwanzo wa sababu jana nimeenda nyumbani kwao, lakini nilichokutana nacho tofauti, sijamkuta. Nitegemea atakuwa yuko kule nyumbani, lakini sikumkuta. Sasa najaribu kufikiria mwanzo wake wa uchizi, kabla hajakuwa chizi alikuwa anaishi wapi? Alikuwa anakaa wapi? Ndio maana nikasema labda nikuulize wewe rafiki yake, ili ende kuuliza pale alipokuwa anakaa au alipofikia, alipokuwa ametoka hapa, sababu inaonekana alipotoka hapa hakwenda nyumbani, alikuwa hapa hapa mjini hapa. Sasa wewe kama ni rafiki yake, najua una siri nyingi za kwake yeye, hebu nisaidie kuhusu hili kama unapajua, tuanzie hapo hapo.
Mjomba, hata mimi sielewi vile vile. Hapo alipokuwa anakaa na alipokuwa anaishi sijui chochote.
Wewe si rafiki yake? Siri ya rafiki na rafiki, sidhani kama kuna kitu ambacho rafiki yako anaweza kakiamua wewe usikifahamu. Kwa unaamini hata alipotoka hapa, najua wewe alikuaga. Hebu nisaidie, mimi ujue mimi na wewe, yani kiufupi tu shangazi, anti, yani ujue shangazi hawezi kubadilika hata kama akiwa mbovu, akiwa labda yani hivyo, yani from nowhere tu kwamba wewe ni mtu wa thamani kwenye maisha yangu. Mnazuri. Kwa hiyo siwezi kukuchukulia kama mtu baki wa nje kwamba sijui shangazi kafanya vile kafanya vile kafanya vile. Wanasema kwamba mtu hatupwi. Mchokozi ni kichaa, tunamtafuta. Hebu jiulize, ni kichaa afu tunamtafuta sisi watu wazima. Nia yake ni nini? Tumsaidie. Angekuwa mtu anatupwa, tusingehangaika kumtafuta mchokozi. Hebu niambie, kwenye urafiki wenu hajawahi kukuaga kweli kwamba wapi alipo anako kwenda na anafanya nini? Au kama atakuwa dada alipata mume mwingine, kwamba dada anaenda kufanya hivi, mbona nasikia ulitaka kufunga ndoa na kutuambia. Lakini respect, siwezi kumjaji baba au kumjaji mama, mtu anayekuheshimu kwamba ndoa ni siri ya mtu. Mmetaka kufunga ndoa, nimesikia kakukimbia mume wako, lakini ni sawa, ni sawa, mama kataa kuolewa, sawa hivyo kwamba siwezi kudili na hicho kitu. Hebu niambie.
Ni kweli shangazi yangu, nilihitaji kufunga ndoa, na hata hivyo umenikumbusha shangazi, sihitaji tena kusikia swala hilo. Huyu mwanaume ameniumiza sana na amenitesa sana. Alishawahi kunipeleka Kariakoo mara 4. Mwisho wa siku kaja kuniacha Solemba. Kwa maana Kariakoo sitaweza kuiona tena. Sijawahi hata siku moja kukusikia mjomba wangu masuala ya Kariakoo. Sijawahi kumsikia Kadola hata siku moja masuala ya Kariakoo, wala ifi yangu, wala Husna pia.
Sijawahi kumsikia, lakini nilipopata huyu mwanaume alivyoniambia masuala ya Kariakoo, roho yangu ilisuzika. Roho yangu ilikuwa naiona kama kitu chenye thamani sana. Kwa hiyo mjomba, naomba mimi nikifa msiende kunizika sehemu yoyote, naomba mkanizike Kariakoo, katikati ya jiji pale.
Hivi ulishawahi ona wapi kaburi ya Kariakoo?
Mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzikwa Kariakoo, na naomba munizike katikati ya Kariakoo. Ole wenu mkanizike sehemu nyingine. Sitaki kuzikwa Kisutu wala makaburi ya Kinondoni. Nimeshaambia nataka mkanizike Kariakoo.
Ipi hilo? Haya mama, utazikwa posta.
Posta? Posta ni wapi? Nimesema Kariakoo.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana,